Katika hali ya kustajabisha kwenye soka, takriban wapenzi na mashabiki 500 wa kijiji cha Kigadie huko wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wamefanya sherehe wakieleza kusherehekea sherehe za ubingwa wa mara ya 4 mfululizo msimu mpya wa 24/25. Yani wenyewe washafanya sherehe wa CRDB shirikisho pamoja na ligi kuu kutokana na ubora wa timu yao mpya ukilinganisha na wapinzani wengine kwenye mechi zitakazofuata. Kwa Kigoma wenyewe ubingwa wa 24/25 sherehe zimefanyika. Sasa mwenzetu alihudhuria sherehe hizo, Jacob Ruvilo. Tuambie kuhusu hiyo sherehe.
Hawa ndiyo mamia ya mashabiki wa Yanga katika kijiji hiki cha Kigadie, takriban saa 3 kwa gari kutoka Kasulu mjini, ikiwa ni kijiji cha pili kabla ya kijiji cha Kitanga kuingia nchini Burundi. Hapa ambapo ni tarafa ya Makere, ni jamii kubwa, ni wakulima na wafugaji, wengi wao ni wapenzi na mashabiki wa Yanga. Jambo kubwa hili ni sherehe inayoambatana na kupokea kadi mpya 67 katika tawi hili kutoka kwa mratibu wa Yanga mkoa wa Kigoma, Kepson Mzava.
Mtu mwingine anakuambia nakata kadi inanisaidia nini? Kwa sababu hujapata elimu. Leo wewe mwanachama ukifa, umeshakuwa mwanachama, CRDB wanatoa fedha kwako ya pole shilingi milioni 2.
Hii ni baada ya kukamilika kwa tamasha la Yanga Day. Wao wanasema tathmini inaonyesha kwa timu shindani haziwezi kufua dafu mbele ya Yanga, hivyo haiwazuii kusherehekea ubingwa wa CRDB shirikisho na ligi kuu NBC hata kama hata mechi moja haijaanza. Imani kubwa ni kikosi chao ukilinganisha na washindani.
Yanga nikitazama na naweza nikaenda mbali zaidi nikasema Yanga mpaka sasa nafikiri tusubiri kuapishwa, kwa sababu tuna kazi ya kwenda kufanya huko kwa Waarabu na sehemu zingine, si Tanzania, kwa sababu humu nikiangalia timu kikosi kiko vizuri na kikosi kiko kwa mapana na marefu. Kuna wakina Ziziki na wengine wengi ambao nisiwataje, kuna wakina Makome Zuzwa wapo kuidhibiti Yanga. Kwa hiyo hatukuwatoa Yanga, tukamleta na mtu mmoja mzuri kabisa anaitwa Dube.
Walivyotoka wenzangu kuongea, sisi tunatarajia ubingwa ule wa mabingwa, sio tena wa ligi kuu. Wa ligi kuu tayari mambo yameshaanza kusoma.
Ushindani uliobaki sasa ni ligi ya mabingwa. Nikiangalia hapa ndani tayari ligi kuu NBC tulishaitawala. Kwa hiyo sisi wananchi malengo yetu ni kuangalia kule kwa wenzetu kama Mamelodi, Al Ahly, Express ndo level zetu kidogo.
Kimataifa kwanza, hata kama nikianzia pale naitazamia kwenda kucheza fainali. Hususan ukiangalia mfano hata mwaka jana. Mwaka jana tulifika robo fainali. Hata mwaka juzi tulifika hadi fainali, lakini wengi hawakutegemea. Na mimi naamini awamu hii inayofuata tunaenda kuchukua ubingwa wa CAF kabisa champion.
Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigage, Kinyanguruwe, Kasulu, Kigoma.
Kutoka Kigage Kinyanguruwe Kasulu Kigoma, K4 zile zimejipanga. Kama kuna mtu bado ana mawazo ya vijana wa zamani ya kuzamia kwenda ng'ambo Afrika Kusini au Ulaya na nini, nadhani utakuwa ushabadilisha mawazo yako. Unahamaje Tanzania? Kuna watu wamefanya sherehe ya ubingwa kabla ya ligi haijaanza. Unakwenda wapi kufanya nini? Tanzania usihame ndugu yangu, kuna burudani nyingi sana. Watu wamefanya sherehe ya usajili, wengine sherehe ya ubingwa na kila kitu bado.